Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.
Habari za wakati huu mashabiki wa Manchester United na mashabiki wa soka kwa ujumla, karibu tena katika chaneli yetu. Leo tuongee kidogo kuhusu mechi ambayo imeisha muda mfupi uliopita, ambapo Manchester United wameshinda goli 2-1 dhidi ya Brentford wakitokea nyuma kwa bao moja ambalo lilifungwa mwishoni mwa kipindi cha kwanza. Karibu sana tupitie mechi hii pamoja, ambapo najua kila mtu sasa hivi amefurahi baada ya United kupata ushindi baada ya mechi chache zilizopita kutokupata ushindi, lakini leo finally off the mark tumepata ushindi, na mimi nakwambia we are starting the league today. Tunaanza msimu mechi ya leo baada ya kushinda. Mimi naamini kwamba msimu wetu unaenda kugeuka hapa, na hata katika preview ambayo nilifanya kabla ya mechi ya leo nilisema kwamba mechi ya leo itakuwa mechi muhimu sana, ambapo tukipata ushindi inaweza kuwa mechi muhimu sana ikabadilisha msimu wetu kwa ujumla. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mechi kama hii inaweza kaenda kubadilisha msimu. Kwa hiyo karibu sana, ikiwa umefika mara ya kwanza katika sehemu hii, basi unakumbusha kusubscribe hapo chini ili usikose habari zote ambazo zinakujia kupitia page yetu hii ya YouTube United TZA. Basi ukiangalia mechi ambavyo imeenda, kwa kweli imekuwa ni mechi bora sana na ni mojawapo ya mechi chache ambazo United naweza kusema kwamba wamecheza vizuri, kwa sababu katika mechi ya leo kipindi cha kwanza kilivyoanza, United walicheza vizuri sana, walitengeneza nafasi kadhaa ambazo walishindwa kuzitumia, lakini nafasi chache pia walitengeneza Brentford, ambapo pia wao hawakupata goli, na walipata goli katika kipindi ambacho De Ligt alikuwa yuko nje baada ya kuumia. Nitaanza na hilo swala kwa sababu ni swala muhimu sana kuhusu De Ligt, kitu ambacho kimefanyika leo. Kwanza naomba tushangilie ushindi wetu kwa sababu ni ushindi muhimu. Wengine watasema kwamba ni mechi ndogo, watasema kwamba ni mechi dhidi ya Brentford ambapo kila mtu anatarajia kushinda. Ni sawa, mechi kama hiyo kila mtu anatarajia kushinda, lakini mechi kama hizi huwa Manchester United anapoteza. Kwa hiyo kupata ushindi katika mechi kama hii haupasi kusema kwamba mechi moja, mechi ndogo, basi ni sawa tu. Unapaswa kufurahi kwamba umepata ushindi katika mechi hii, na mimi I'm very happy kwamba Ten Hag na timu yake leo tumepata ushindi wa goli 2-1. Nyinyi ambao mnasema kwamba mechi ifungwe, mechi United afungwe ili Ten Hag aondoke, nilishawaambia kwamba kufungwa kwa timu au kutofungwa kwa timu kunaweza kusibadilisha chochote. Yaani timu inaweza ikafungwa na bado kocha akaendelea kubaki, lakini timu inaweza ikashinda na bado kocha akafukuzwa. Kwa hiyo haiamuliwi matokeo siku moja ama mechi mbili. Kwa hiyo nafikiri tukiwa mashabiki ni vizuri wote tuombe timu iwe inashinda, kwa sababu ikishinda tunapata kutamba mtaani, si ndio? Kwa hiyo mimi nimefurahi kwamba leo tumepata ushindi baada ya muda mrefu na katika mechi muhimu kama ya leo. Ukiangalia jinsi ambavyo Brentford walicheza leo, tuliwaminya sana, tuliwapress sana kwa nguvu na tulijitahidi kucheza vizuri kipindi cha kwanza, japo hatukupata goli katika kipindi cha kwanza, lakini utagundua kwamba katika kipindi cha kwanza mwishoni mwishoni pale katika dakika ya 45, dakika zile za nyongeza, Matthijs de Ligt aliumia na akawa ametoka nje kwa ajili ya kupata matibabu. Tukiwa 10 uwanjani, basi Brentford wakapiga kona, nafasi hiyo wakaweza kupata goli. Kile ambacho siwezi kuwalaumu sana wachezaji wa United kwa sababu sheria ni sheria. Sheria inasema kwamba ikiwa mchezaji ameumia alafu damu inaonekana, basi lazima atolewe nje. Lakini ambacho tunalaumu ni kwamba kwa nini referee alifanya maamuzi kama yale muda ule ambapo tunapigwa set pieces, na De Ligt ni mtu wa set pieces, ni mtu wa kwenye box, ni defender, ni mrefu. Kwa hiyo tulitarajia katika mechi kama katika sehemu kama ile tulitarajia awepo aweze kutusaidia katika kudefend ile set pieces, lakini kocha referee akaamua kumtoa nje kwa ajili ya kufanya matibabu katika kipindi hicho, na Brentford wakafanya vizuri sana, wakatumia nafasi hii ya kujua kwamba tuko pungufu, wakapiga kona na wakapata goli. Tukaenda kipindi cha kwanza tukiwa goli nyuma kwa goli moja, kitu ambacho mimi nafikiri kwamba hatukustahili kabisa, it was unfair. Lakini mwisho wa siku sheria ni sheria na imetokea hivyo. Kinachomata baada ya hapo ni reaction ambayo timu inatoa baada ya kurudi, baada ya kuwa nyuma kwa goli moja hilo. Lakini reaction ilikuwa nzuri sana. Tuliporudi kipindi cha pili tu tumeanza kwa kasi ya ajabu, tumepress kwa nguvu, tumeshambulia sana. Alejandro Garnacho japo alifanya vizuri pia kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili nguvu iliongezeka, akaanza kuingia ndani zaidi, akaanza kupiga mashuti zaidi, na dakika mbili tu, yani tuseme sekunde 90 hivi, kama dakika moja na nusu baada ya kipindi cha kwanza kuanza, ikapigwa pasi moja, Marcus Rashford akapiga cross nzuri sana na Alejandro Garnacho first touch shot, kila kitu perfect kabisa. Yani wow, that was a goal. Ilikuwa goli bora sana sababu ukiangalia ule mpira Rashford alipopokea alipiga whipped cross ikaingia ndani, lakini Alejandro Garnacho alikuwa time, alikuwa kwenye, yani ilikuwa ni timed perfection, kwa sababu alipokea mpira katika eneo sahihi kwa wakati sahihi bila kuwa na offside, na pia akagusa mara moja akapiga bao zuri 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 sana. Kitu ambacho nasema kwamba Alejandro Garnacho anapaswa kufanya hivyo kila siku kwa sababu ana uwezo huo, ana pace, anaweza kukimbia sana, lakini pia ana ufundi mguuni, ana skills, lakini pia ana shooting skills, kwa sababu tumeona mechi kama leo amepiga mashuti mengi sana ambayo kipa ameokoa, na hilo goli pia limetokana na mashuti haya ambayo amejaribu kupiga. Kwa hiyo mimi nasema kila siku Alejandro Garnacho ni mchezaji bora sana, atakuja kuwa star ikiwa United itaweza kumtumia vizuri, na leo ametudhihirishia ubora wa mchezaji huo. Mimi nasemaga huyu atakuja kuwa Ballon d'Or winner very soon. Watu wananicheka, wanaona kama mimi naota, lakini nakwambia hii timu ikifanya vizuri, Alejandro Garnacho ni mchezaji bora sana ambaye anakuja kufanya vizuri sana, na mimi nakuhakikishia kwamba ataendelea kuimarika siku baada ya siku. Na kitu ambacho mimi sina wasiwasi nacho ni kuhusu Ten Hag kuwaendeleza vijana. Ninawaachia kwamba anaweza kuendeleza vijana vizuri sana kuliko makocha wengine ambao tumewahi kuwa nao. Kwa hiyo nawaachia mtu kama Alejandro Garnacho atakuwa ana improve kila siku. Kwa mfano, anahitaji kujifunza jinsi ya kufanya maamuzi mazuri katika nafasi kama zile. Pindi nyingine kuna nafasi ambazo nafikiri kwamba ni muda wa kutoa pasi, yeye anapiga shoot, na kuna muda ambao nafikiri kwamba ni muda wa kushoot, anapiga pasi. Kwa hiyo decision making kwenye final third nafikiri ni kitu ambacho anapaswa kukifanyia mazoezi, anapaswa kufanya maendeleo, anapaswa kujifunza jinsi ya kufanya maamuzi akiwa kwenye nafasi ya mwisho, either kushoot au kupiga pasi. Lakini otherwise he is still young, he is learning, na anafanya kila kitu kwa ubora kwa kipindi hiki cha wakati, na tunapaswa kushukuru kwamba tuna kipaji kama hicho katika mikono yetu. Ni jukumu letu tu kwenda kukilinda na kukitengeneza vizuri. Kwa hiyo baada ya kufunga goli ya Garnacho, United imecheza vizuri sana, imeendelea kupress, na hapa ndo nitaka kuongelea kuhusu tactical twitch ambayo Erik ten Hag ameifanya. Huenda usigundue, lakini ukitaka kujua kwamba kuna tactical twitch ilifanyika kipindi cha pili, na ndio maana nasema kwamba kumbe Erik anajua mpira. Sema wakati mwingine huwa anajizima tu data, yani kwa sababu ukiangalia mechi ya leo amefanya tactical twitch nzuri sana baada ya kipindi cha pili, baada ya kuwa nyuma kwa goli moja. Kwa sababu kipindi cha pili kilivyoanza utagundua kwamba katika upande wa kulia Dalot alimwambia aende mbele zaidi, aingie au anapigwa, anatangulia mbele zaidi, alafu zinapigwa pasi kutoka kwa Onana. Na katika dakika 53 Dalot ilikuwa kidogo tu afunge goli, na nafikiri ni kama sio dakika 53, ilikuwa ni dakika ya 67 ambapo Dalot alipigwa pasi nzuri sana kutoka kwa Onana na ikaenda pinpoint kabisa kwa Dalot, akawa iko na kipa lakini akakosa, na hata watu wengine walifikiri kwamba ni offside, lakini uzuri ni kwamba haikuwa offside, angeweza kufunga goli. Na mimi nasema kwamba nilisema kwamba kamnyima assist Onana angeweza kupata assist nzuri sana, lakini ile ilikuwa ni tactical twitch. Kilichokuwa kinatokea ni kwamba Rashford badala ya kwenda mbele zaidi alikuwa anakaa nyuma, alafu Diogo Dalot ana overlap, anakimbia zaidi. Sasa kuna beki mmoja wa Brentford alikuwa na Marcus Rashford, kwa hiyo anaenda naye, Rashford akirudi chini, yeye anaenda naye, anaacha space kubwa sana. Kwa hivyo Dalot akioverlap anakuta na space kubwa sana. Hichi kitu kimetokea zaidi ya mara tatu katika kipindi cha pili, ikionekana kwamba ilikuwa ni tactical twitch ambapo Erik ten Hag aliona huo udhaifu katika upande ule na akaamua kumtumia Dalot kama au anafanya decoy runs ili Rashford afanye decoy runs za kurudi nyuma ili avute beki aje naye, alafu ili apate space ya kukimbia Diogo Dalot, kitu ambacho kimetusaidia sana katika kipindi cha kwanza kwa press na vizuri kutengeneza nafasi nyingi sana, na ndipo tukaweza kupata goli la pili na kuweza kupata ushindi. Kuna kadi ambayo alipata Diogo Dalot katika dakika 53 ambayo mimi nasema kwamba tumeonewa, kwa sababu refa nafikiri alichoangalia pale ni kwamba aliangalia tu kwamba Dalot katokea nyuma, lakini akashumu kwamba akamfanyia foul, lakini kwamba Dalot katokea nyuma, lakini ule mpira aliwin kabisa kwa asilimia kama 75 ya mpira. Kwa hiyo nafikiri ile haikupaswa kuwa kali, na Dalot leo ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo ametusaidia sana katika tactical teacher Erik ten Hag na kutusaidia kupata matokeo. Ukiachana ile goli ambayo alikosa kwa ile pasi ya Onana, otherwise Dalot amefanya kila kitu leo kwa njia nzuri nzuri sana. Lakini pia dakika 71 pia Dalot pia alipata nafasi kama ile ile ambayo ndio maana nasema kwamba hii ilikuwa ni tactical twitch ya Erik ten Hag, kwa sababu vitu hivi vimetokea mara nyingi katika kipindi cha pili, lakini kipindi cha kwanza hatukuviona. Maanake alipoenda kwenye dressing room aligundua kwamba kuna udhaifu ambao ameuona katika defensive line ya Brentford, hasa ule upande wa kushoto, akaamua kutumia Dalot akitokea upande wa kulia akiwa kama attacking wing back ili aweze kutumia space hiyo vizuri, na imetusaidia sana kutengeneza mashambulizi mengi sana na hivyo kupata goli katika kipindi hiki cha pili. Rasmus Højlund dakika 61 anafunga bao tamu sana. What a pass from Fernandes, what a finish from Rasmus Højlund. Umeona ile pasi ya Bruno hata hajageuka, yani ule mpira ameupiga bila kugeuka. Lakini nilichopenda zaidi katika ile goli ni ile utulivu wa Rasmus Højlund. Ndio maana nasema kwamba wale ambao mnamfananisha Højlund na wachezaji wenu wengine, I say, hebu mtake radhi kwanza. Højlund ni mchezaji wa kiwango cha juu sana. Unachopaswa kujua ni kwamba huyu mchezaji hapati nafasi za kutosha, yani namaanisha nafasi za kufunga, hapigiwi pasi za kutosha. Rasmus Højlund ni mchezaji ambaye ukimpeleka katika timu kama Manchester City au timu nyingine ambayo inatengeneza nafasi nyingi sana, ni mtu atakufungia goli 25 kwa msimu easily kabisa, kwa sababu movement zake ni nzuri, hold up play yake ni nzuri. Umeona zile turns anazofanya, yani anafanya zile turns za pure striker, lakini ana nguvu, ana speed. Ule mpira akiupokea, anavyogeuka, yani ni pure striker, vitu ambavyo watu wengine hawafanyi. Kwa mfano utagundua kwamba Joshua Zirkzee akipokea mpira akiwa kwenye final third au anywhere, akipokea mpira behind the goal, yani akiwa amegeukia goal la mpinzani, goal lake liko nyuma, la kufunga liko nyuma, huwa anashindwa kugeuka. Mara nyingi huwa anapiga pasi alafu ndo anaondoka. Yani ni mtu wa kupiga piga sana pasi. Lakini Rasmus Højlund leo amepokea mipira mitatu katika eneo kama lile, alivyokuwa anageuka, it's magic, it's magic. Yani unaweza ukachukulia poa, lakini ukiangalia vizuri alivyokuwa anageuka, it's magical. Yani ana turn very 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 high speed, lakini pia very accurately, na hivyo anaweza kumsaidia kwenda mbele. Kwa hiyo hao ni mastriker ambao tunahitaji, yani striker ambaye anaweza kufunga muda wote, anaweza kwenda mbele muda wote, anaweza kuwa kwenye box muda wote, na vitu vyote hivyo Rasmus Højlund anafanya vizuri sana. Angalia goli alilofunga, alitokea upande wa kushoto kule kwenye kona pembeni, lakini alijua kabisa kwamba hii pass inakuja kutua hapa, na alivyoona ile opportunity imetokea, akawahi kwenye box na Bruno Fernandes akaweka mpira vizuri. Angalia utulivu wa kiwango cha hali ya dunia, yani utulivu mkubwa sana ambao amefanya pale. Akatulia vizuri, akamwona kipa yuko wapi, kipa akasogea, akauchopa mpira. What a goal, what a goal. Ni mara ngapi tunaona magoli kama yale akifungwa pale Manchester United? Utaona kwamba ni mara chache. Na hii ni mechi ya amefunga goli la kwanza kwenye ligi, lakini pia kwenye toka msimu huu uanze hajapata mechi nyingi, na hii ni mechi yake ya tatu, lakini katika mechi za kwanza ni mechi mbili na amefunga zote. Ukiona kwamba kuna tofauti kubwa sana kati yake na Joshua Zirkzee, yani utulivu wa Rasmus Højlund, ufungaji wa Rasmus Højlund na wakimuunganisha na Joshua Zirkzee ni mbingu na dunia kabisa. Na huyu ni mchezaji ambaye nafikiri tunapaswa kumwamini akiwa fit, anakaa kwenye boxi, ni kumtengea tu mipira, ni kumwekea tu spaces, ni kumwekea tu passes. Rasmus Højlund akipata nafasi atakufungia magoli ya kutosha kabisa. Tuombee aendelee kuwa fit, aendelee kuwa mzima, lakini pia timu itengeneze nafasi ya kutosha. Akifanya hivyo, Højlund atafunga magoli mengi sana na anaweza kutusaidia. Amefunga goli zuri na imekuwa goli la ushindi. Joshua Zirkzee namba 9. Dakika 77 kuna mpira alipata Joshua Zirkzee. Ile nafasi ya sio kugeuka na kuanza kupiga pasi. Pale you turn, you go and score. Kapata nafasi ambayo nyuma yake kulikuwa kuna mtu, lakini baadaye ya kugeuka aende kufunga, ameanza na kupiga pasi. Ndio maana anajitaka kwamba yeye sio namba 9, yeye namba 9.5, kwa sababu anasema yeye ana tabia za namba 10 zaidi. Anapata nafasi nyingi sana Joshua Zirkzee, lakini hazitumii, anarudi nyuma, anapiga pasi, akipata nafasi kwenye box anapiga pasi, ashoot. Kwa hiyo ninamwona kwamba sio mchezaji mbaya sana, lakini nafikiri sio namba 9. Yani sio mtu ambaye unaweza kumtegemea kwamba atakaa kwenye box muda wote, atafunga kila nafasi anayopata. Ni mtu ambaye anacheza zaidi akiwa na striker mwenzake. Kwa hiyo nafikiri Joshua Zirkzee ili umuenjoy, nafikiri ni lazima uwe na nini? Uwe na mastriker wawili, uwe na washambuliaji wawili kwenye box ambapo wote hawa wawili wanaweza kuwa wana interchange. Mmoja anabaki nyuma kidogo, mmoja anaenda mbele zaidi. Katika mfumo ambao mastriker wawili wanatumika, nafikiri Joshua Zirkzee anaweza kufaa, lakini kumtumia yeye kama striker kwa kweli sioni kama anatusaidia sana, kwa sababu style yake ya uchezaji sio style ya kushambulia zaidi, sio style ya kufunga magoli zaidi, ni mtu wa kutengeneza space na kutaka kupiga pasi kila mara anapopata mpira, na hiyo inafanya kwamba asiwe mshambuliaji wa kumtegemea kwenye nafasi za mwisho. Amefanya mambo yale katika karibu mara mbili au dakika 77 alipata nafasi hiyo akafanya hivyo hivyo, lakini pia dakika 80 alipata mpira tena akafanya kitu kile kile katika eneo ambalo ni la kutana kwenda kufunga, yeye anazuia mpira anapiga pasi, kitu ambacho Rasmus Højlund afanye. Kwa hiyo nafikiri ni wakati Ten Hag aone kwamba huyu ni mchezaji wa aina tofauti, Sio replacement ya Rasmus Højlund, sio substitute ya Rasmus Højlund. Huyo ni sub ya tactical, kwamba kuna muda ambapo unahitaji kutumia mastriker wawili, basi unaweza kumweka Joshua Zirkzee, lakini ukimweka kwamba ashambulie peke yake, sidhani kama anaweza kukupa kile ambacho unataka kukipata. Lakini mtu kama Rashford angalau akiwa katika nafasi ya kufunga, you can see kwamba anajaribu kushoot, lakini pia nafikiri Rashford ni bora zaidi kwenye namba 9 kuliko Joshua Zirkzee ambaye tulimsajili akija kuwa kama mshambuliaji msaidizi wa Rasmus Højlund. Lakini either way tumepata ushindi, na kama Joshua Zirkzee angeendelea kuwa makini kama alivyokuwa Rasmus Højlund baada ya kufanywa sub, nafikiri tungekuwa na goli 4 leo ambazo zilikuwa ni clear kabisa. Lakini kutokana na udhaifu wa Joshua Zirkzee ambapo alipoingia inaonekana kama alikuwa kidogo anarudi, hakuwa kwenye ile speed, hakuwa kwenye ile morale, hakuwa kwenye ile momentum ambayo wenzake walikuwa nayo. Aliporudi, alipoingia kwenye ile sub na ni kama mpira ulirudi chini kidogo, ni kama performance ya timu ilirudi nyuma zaidi kwa sababu baada ya tu ya kuingia Joshua Zirkzee. Kitu ambacho simlaumu Ten Hag kwa sababu amefanya sabu ili ampumzishe Rasmus Højlund. Kumbuka ametoka majeruhi, hajawa fit, hawezi kucheza dakika 90. Kwa hiyo nafikiri anahitaji kummanage zaidi kwa sababu tunahitaji aendelee kuwa fit kwa wakati ujao. Ukimtumia sana anaweza kuumia alafu ikawa mbaya zaidi. Umeona kitu ambacho kimemtokea Kobbie Mainoo ambayo aliumia akacheza mechi ya Aston Villa akaumia tena na sasa hivi anataka nje kwa wiki 3 au zaidi. Kwa hiyo ikiwa mtu hajapona vizuri, sio vizuri kumtumia muda mrefu zaidi. Kwa hiyo sababu ile ilikuwa ni sahihi kwa sababu anahitaji kumpumzisha, lakini pia aliweka kina Manuel Ugarte ambao walitaka aliingiza kwa ajili ya control mechi zaidi na kujaribu kutafuta ushindi, kitu ambacho amefanikiwa. Hiki ndio kitu ambacho mimi wanasema kila siku Ten Hag, kwa sababu ndio anatengeneza timu, ndio timu yake sio bora sana kama anavyotaka iwe, lakini unapokuwa unatengeneza timu lazima uwe unatafuta njia ya kutengeneza matokeo. Unapokuwa unaandaa timu lazima hakikisha kwamba unatafuta njia ya kupata matokeo. Point 3 kwanza, alafu mambo ya uchezaji, timu imecheza vipi, imetengeneza pasi ngapi, imeingia kwenye box mara ngapi, hivyo vinakuja kuwa vitu vya baadaye. Lakini so far leo amefanya vizuri sana, ameshinda mechi na pia amejaribu kumanage matokeo. Performance nzuri sana kipindi cha pili. Kipindi cha pili United amefanya kila kitu kwa njia bora sana. Sioni sehemu ambayo unaweza kumlaumu mchezaji yoyote. Tumefanya kila kitu kwa njia nzuri na tumepata matokeo ambayo tuyatarajia, na amejaribu kuyalinda matokeo yake alipoyapata. Goal la Rasmus Højlund, very beautiful goal. Pass ya Bruno Fernandes, pasi nzuri sana. Pass ya goal la Garnacho, pass ya Rashford, kila kitu kimekuwa kizuri sana. Of course, nyinyi ambao mnasema kwamba ni Brentford, yeah, ni Brentford, lakini we used to lose against Brentford in this kind of teams. Kwa hiyo kushinda mechi kama ya leo, mimi kwangu naona ni faida kubwa sana, itatupa morali katika mechi ambazo zinafuatia. Wewe umeonaje mchezo? Tafadhali niandikie maoni yako kuhusu kile ambacho umeona kwenye mchezo na kila kama unaona kama tumeimprove au kama kuna mabadiliko fulani ambayo unafikiri tupata kuyafanya. Karibu uniandikie maoni yako. Mimi binafsi I'm very happy, niko excited kwa sababu naona kwamba mechi hii inakuwa turn around ya msimu huu. Na mimi nakwambia kabisa, nitarudia tena hichi kitu. Jana nilisema kwenye preview na leo nasema tena. Nilisema mechi ya Brentford itakuwa ni mechi ambayo itakuwa ni turn around ya msimu. Leo umeona performance nzuri, matokeo mazuri. Tusubiri mechi inayokuja, lakini nakwambia kabisa kwamba hii mechi itakuwa ni mechi ambayo itabadilisha kabisa msimu, na we are turning off, we are kicking off, na Ten Hag naamini anajua hilo pia. Tunaenda kufanya vizuri kuanzia sasa, na mimi naamini kwamba timu hii inaenda kuboreka. Nina imani hiyo na ningependa tuone matokeo yakiendelea kuboreka siku baada ya siku. Basi naomba nikuache kwa sasa, usiache kusubscribe kwa channel yetu, lakini pia usiache kutufuata katika mitandao mingine ya kijamii kama kule X, TikTok na Instagram kwa jina hilo la United_TZA. Lakini pia unaweza kutuandikia maoni yako hapo chini baada ya kusubscribe na kuacha comment yako. Tutafurahi pia kuziona comment yako na maoni yako kuhusu kile ambacho kinaendelea katika klabu ya Manchester United, lakini pia jinsi ambavyo umeona mechi ya leo na kile ambacho nahisi tumefanya vizuri na pale ambapo nahisi tumekosea. Karibu kwa maoni yako na tutafurahi kuwa pamoja nasi kila siku. Basi mimi naomba niwache kwa wakati huu, tutakutana wakati mwingine. Usiache kutufollow, usiache kusubscribe tafadhali. Hapa ni United TZA, hadi wakati mwingine.
Dive into the world of sports with United TZA.